Boda,
Ah, siondoke.
Naomba unipeleke Msimbazi hapa.
Ngungu.
Umenijuaje?
Mimi nakujua mheshimiwa.
Wewe unanijua?
Nakujua vizuri tu.
Unanionaga wapi?
Nani? Mbona wewe si mbona tunakujua? Hivi jana vipi kwenye press kwanza?
Presi? Presi gani tena?
Ile press ambayo jana wamefanya mashabiki.
Mashabiki wamefanya press?
Mm.
Mashabiki wa wapi?
Si mashabiki wenu. Wewe mwenyekiti ukawatumia na message.
Mimi?
Ukawatumia kwamba haya nawaona, endeleeni nitawafuta wanachama.
Wewe ndio nashangaa sasa hivi kwamba kuna press, kuna watu nimewatumia message.
Kweli?
Unajua sije kawa AI.
AI? Watu hadi wanasema kabisa kwamba si tunagongwa. Tunagongwa.
Wanagongwa?
Wakasema
yani nani hao wanagongwa?
Nyie sasa mashabiki wenu wakasema kila wakikutana Yanga wanagongwa. Wakikutana wanagongwa, wamegongwa mara tano.
Ndio ndo nasikia kwako.
Kugongwa?
Kugongwa ndo nasikia kwako.
Lakini kwa nini wametumia neno kugongwa?
Kwa hiyo wamegongwa.
Mara tano.
Wamegongwa nani? Na jirani?
Na he.
Amna, ifike tu wakati ngoja nikwambie sawa. Ni mimi kwanza nazishangaa hizi taarifa.
Hujui kabisa.
Sielewi. Ila mimi ninachojua nilikuwa nataka nije pale nyumbani kwenu niwape hongera kwa kushinda mara tano mfululizo. Sio jambo la
liweke vizuri kwenye jamii kugonga mara tano. Kama mnavyoliweka nyie.
Kwa hiyo walio yani timu ndio imegongwa au mashabiki?
Timu mashabiki waliokuwa wanasema
wamegongwa. Yaani hii inanishangaza sana lakini akijaribika kitu sasa.
So,
kuna kijana wangu mmoja masuala ya betting unajua vizuri?
Mimi najua.
Kuna kijana wangu mmoja nitamtuma kwako uje umuelekeze jinsi ya kubeti. Sasa sijui kampuni gani ambayo ni bora ambayo unaweza ukamuelekeza akawa na betia.
Ni Sokabet.
Sokabet.
Kampuni ambayo kwanza ina free bets kila wiki mpaka 20,000 kwa mtu ambaye anabeti, mwisho wa siku unazawadiwa tu ya bure 20,000 ambayo utakuwa unaibetia. Yes, Sokabet hapo.
Sawa.
Na wapo kwenye application sasa hivi. Kwenye Android, Play Store na download tu unakuwa nayo kabisa. Mimi ninayo.
Afu kwanza maombi yenu nimeyapokea.
Ya
kutuita friend match ile siku yenu day.
Na ya kwenu day tutakuja.
Waongee wasiongee timu itakuja. Waongee waongee wasiongee timu itafanyaje?
tuongee na Itakuja, itagongwa.
Mimi si ndio mwenyekiti.
Itagongwa tena.
Usiliweke hivyo.
Nisipeleke kwenye jamii.
Nipeleke pale nyumbani Usiliseme tena, najisikia vibaya.
kugongwa ni vitu vyenu. Unaenda wapi sasa?
Naenda makao makuu yetu.
Acha usiende huko.
Kwa nini?
Huko ndo utaharibu kabisa.